Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na moja kati ya taarifa ambayo tumeipata muda huu kutokea Ikulu jijini Dar es Salaam ni juu ya kufuatia Balozi Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Uganda Disemba 18 ya mwaka 2023. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameivunja bodi hiyo na kumteua Dr. Rhimo Simeon Nyansaho kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Balozi Simuli. Dr. Nyansaho ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa benki ya Azania, ambapo katika taarifa hiyo imebainisha kwamba uteuzi huo unaanza mara moja. Ni taarifa kutokea kwa Zuhura Yunus ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa ambayo imetolewa leo Disemba 19 ya mwaka 2023. Wakati hayo yakijitokeza kwa maana ya rais kuvunja hiyo bodi, itakumbukwa kwamba TANESCO imekuwa ikitoa taarifa mara kadhaa juu ya changamoto inayopatikana katika umeme, hususan katika baadhi ya maeneo kutopatikana kwa umeme kabisa. Mimi naitumika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia kurasa zetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Insta pamoja na Twitter kwa jina moja la Millard Ayo.